Usifanye hivyo. Kwa nini ulitaka kujitoa uhai wako?
Kwa sababu ya matatizo yanayonikumba.
Matatizo gani?
Maisha yangu ya sasa sio kama maisha yangu niliyoishi zamani.
Una maana gani kusema hivyo?
Ndugu zangu, marafiki wa karibu, wote wamenitenga na kunikataa pale tu nilipofilisika. Kabla ya kufilisika, nilikuwa msaada mkubwa sana kwao.
Da, pole sana. Lakini nikwambie kitu. Katika dunia ya leo, rafiki wa kweli ni Yesu. Kwa sababu namaanisha kwamba ndugu watakukataa, rafiki watakutenga, lakini hata majirani, hata watu wako wa karibu uliokuwa ukiona kwamba hawa wanaweza wangenisaidia, lakini ndio kama mapito hayo uliyopitia. Mimi nakushauri usikate tamaa, amini kwamba Mungu yupo, hata kama wao wamekutenga, lakini amini hiki ninachokwambia, rafiki wa kweli ni Yesu tu. Hao wengine ni ubatili mtupu, kwa sababu katika dunia ya leo tumeona watu wanakuwa na marafiki, watu wanakuwa na ndugu, lakini wanawasaliti. Kwa hiyo hata wewe usijione mnyonge, usijione kwamba maisha yako ndiyo yamefika mwisho. Kumbuka jaribu lako linapoanzia, lakini mwisho nao pia Mungu anakuja kufanya nini? Kuanzia hapo hapo. Kwa hiyo nikutie moyo, usikate tamaa, jipe moyo mkuu. Ukimwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyo ndiye atakayekuwa rafiki wako wa kweli.
Kwa makini hata na huyo ndugu yako wewe, maana vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Mwanadamu ana